Msifu Yesu Kristo. Wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tunaposherekea Dominika ya 18 ya mwaka wa kawaida, mwaka A. Na tunamshukuru Mungu kwa masomo ametujalia siku ya leo yanayoonyesha wema wa Mungu, utayari wa Mungu kutusaidia sana sana pale tunapokuwa na mahitaji maalum katika maisha yetu. Isaya anatuonyesha mwaliko wa Bwana, anatukaribisha kwamba sisi tunaosikia njaa, sisi tunaosikia kiu, njooni kwangu niwalishe. Kawaida katika maisha yetu tuko na masherehe mbalimbali. Najua kwamba mtu akiandaa sherehe anatoa zile kadi za mwaliko, kadi za send off, ndoa, tukiwa na sherehe mbalimbali za birthday, wanatoa mwaliko kwa watu mbalimbali. Lakini tena kawaida yetu mara nyingi tukitoa mwaliko, of course tunahitaji msaada wa watu wengine kutuchangia kwenye sherehe hizo. Hiyo mchango, kupitia hiyo mchango yao tuweze kuwezeshwa sherehe hiyo tunayoandaa iende vizuri. Na mara nyingi tunajiandaa, tunavaa vizuri na tunaenda kwa hizo sherehe, tunasherehekea pamoja kama familia, tunasherehekea pamoja kama marafiki. Sherehe ya leo Bwana anayotualika ni tofauti kidogo. Anasema hivi, usitumie hela yako, usitumie mali yako, wewe njoo, njoo upewe kwa bure. Na kila siku anatuita, anatukaribisha. Na sisi tujirudie ndani mwetu, mimi na wewe jiulize, mara ngapi umekuja kwenye sherehe ya Bwana? Mwaliko tumepata kila siku, tunapata mwaliko katika maisha yetu. Je, mimi na wewe tunaitika? Mimi na wewe tunaacha ratiba zetu mbalimbali kuona tunaunganika na kwenye sherehe ya Bwana? Mambo ni mengi, muda ni mchache, tuko busy, lakini kwenye mwaliko wa Bwana unaweza kuteua muda wako kidogo ukaje kwenye sherehe ya Bwana nayo kualika. Ndiyo ametuambia tena ya kwake hakuna kugharamikia chochote. Njoo tu vile ulivyo ukashiriki meza ya Bwana. Kwanza kabisa nataka ukaje kwenye sherehe ya Bwana, kwenye neno lake takatifu. Njoo shiriki neno lake takatifu. Kama tunavyojua kwenye liturujia yetu kwamba ibada ya misa inakuwa na sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza, sehemu ya neno la Mungu, na sehemu ya pili ni sehemu ya kuandaa hicho chakula cha Bwana, sehemu ya Ekaristi Takatifu. Je, kwenye sehemu ya kwanza neno la Mungu unapenda kushiriki? Unapenda kuja karibu kwa meza ya Bwana kufungua neno lake takatifu na kuila na kushiba ndani mwako na lienee katika maisha yako? Mara nyingi hata hatuna muda wa kusoma Biblia, hatuna muda hata wa kusoma neno la Mungu, hatujihusishi hapo. Mara nyingi ukiwa tuseme kwa wale wenye masimu ya smart, mara nyingi unapo post neno la Mungu wengine waweze kulisoma, kuila na walishibe. Mara nyingi tunaposti vitu vingine vinavyotufurahisha kwenye maisha yetu ya kawaida na tunasahau neno la Mungu. Maybe siku ya leo kwa mwaliko wa Bwana huwa ametualika, siku ya leo neno lile linalokugusa, neno la Mungu hilo liposti, likikugusa basi na wengine wawezeshe waweze kushiba neno la Mungu. Ukiwa unawawezesha kwa huu mstari wewe mwenyewe umeweka unaokugusa. Mara nyingi hatuna muda wa kusoma neno la Mungu kama familia, baba, mama, watoto. Mara ipi ilikuwa mwisho kufungua Biblia na kutafakari pamoja neno la Bwana? Nadhani mara nyingi hatuna huo muda. Tuanze upya wapendwa, kwa sababu Mungu anatukaribisha njooni. Pale unachotafuta utakikuta pale pale, utapata maneno ya faraja, utapata maneno ya kukuongoza, utapata maneno ya kukushibisha, maisha yaweze kuenda mbele. Neno la Bwana ni muhimu katika maisha yetu. Hatuwezi kuishi bila neno lake. Neno lake linaleta uhai, linaleta mafanikio, linaleta mengi katika maisha yetu. Tulikimbilie na tumuombe Mungu atusaidie neema, tulijue zaidi na tujifunze zaidi. Tukilisikiliza hilo neno likae ndani yetu, na basi litubadilishe, tupatie nguvu ya kuendelea kumtumikia Mungu vyema.
Hilo neno la Mungu likae nasi na tulipende zaidi. Sehemu ya pili, Ekaristi. Mara ngapi umeshiriki? Mara ngapi umekuja mezani mwa Bwana kwa Bwana kushiriki na Wakristo wenzako? Ikiwa huwezi kuja kushiriki na Wakristo wenzako, kitu gani hicho kinachokukataza, kinachokuzuia usiweze kufikia katika meza ya Bwana? Ni ndoa takatifu, hujafunga ndoa? Ni dhambi? Ni nini kinachokukataza kuja kwenye meza ya Bwana? Siku ya leo Bwana anasema njoo, njoo kwangu, njoo nikushibishe. Basi mpendwa, usikatae. Nini kinachokukataza kufunga ndoa? Ni mahari, hujalipa mahari? Usijiwekee mambo makubwa, njoo tu kwa mambo madogo tu, malizana na wazazi, kwa familia ile ya mke wako, basi uje kwenye meza ya Bwana. Kuna malipo mengi. Njoo tumeibi, umeogopa, nasema jamani, nitafanyaje karibia kufunga ndoa, ukumbi itafanyaje, kamati itafanyaje? Usihangaike na hayo, njoo tu. Kikubwa ni sakramenti. Sakramenti, sakramenti la ndoa lina gharama. Njoo tu, njoo tu kwa mapadre, enda kwa mapadre wapatie ushauri uweze kukaribia kwenye meza ya Bwana. Ni dhambi zako, fungama, njoo karibia kwenye meza ya Bwana. Inasikitisha sana, padri akipika pale chakula pale altarini kwa uwezo wa Bwana na hakuna wanayekuja kupokea. Tumepata mwaliko leo wapendwa. Bwana anasema njooni, njooni niwalishe, njooni niwashibishe, njooni nitoe kiu yenu. Ndio yeye anayeweza kututolea kiu katika maisha yetu. Kile chakula tunachokula cha mwili, tukila leo, kesho tunasikia njaa, lakini chakula cha Bwana kinaishi milele. Na hicho chakula hicho hicho cha Bwana ndio hicho hicho kinachotupeleka mbinguni, kwa sababu tukila hicho chakula cha Bwana kwa neno lake tunamula Kristo mwenyewe na neno lake. Tukila kupitia sakramenti mbalimbali ndio tunakula Kristo mwenyewe. So kwa hiyo ni chakula kinachotushibisha, kinachotuletea afya njema ya roho, lakini tena na ya mwili. Katika Injili yetu tumesikia Kristo kwenye utume wake kapata habari inayosikitisha sana, habari ya kwamba Yohana Mbatizaji amekufa. Ndio hapo tunaona alivyosikia hiyo habari kajitenga, maybe kaenda kusali kumuombea, lakini tena maybe kaenda kuomboleza kwa kumpoteza rafiki yake tena aliyefanya kazi kubwa katika utume wake wa kumbatiza. Tunamwona ajitenga, lakini kwenye kujitenga hivi tunaona watu nena makutano wale wanamfuata. Hawataki kujua anasitikika, amechoka, wanamfuata sababu alikuwa ameonja mengi aliyokuwa anayoendelea kuwafundisha. Lakini tena naye hajawafukuza, kaendelea kuwahubiria na kuwajali. Na tunaona anawaonea huruma. Anauliza wafuasi wake, jamani, hawa watoto tunawafanyaje? Wanaondokaje? Naona kama muda umeenda na hawajala chochote, simuwawezeshe waweze kupata chakula. Wanafunzi wanasema hatutaweza, ni wengi sana, tuko tu na vitu vichache tu, tuko tu na samaki wawili na mikate mitano. Kwa hiyo umati mkubwa huu hawataweza kuwawezesha vizuri. Bwana akawaambia basi leteni, mlete hicho mko nacho hapa mbele yangu. Wakakileta na kakibariki, kikaongezeka, na watu wakaweza kula wakashiba na wakaacha tena, kama tunavyosikia kwenye Injili kwamba vikapu vingi vikabaki vya chakula. Na siku ya leo mpendwa, Mungu anakuuliza uko na nini? Maybe wewe unaweza kuona uko na kitu kidogo sana, maybe unaona kitu uko nacho hakistahili. Bwana anakuambia hivi, leta. Maybe unaweza kuona kile kiasi uko nacho kuanza biashara yako kidogo akistahili. Maybe unaona ile akili yako uko nayo pale darasani haikutoshi, hautaweza. Maybe unaona kwa kipato chako huwezi kufikia mbali. Bwana anakuambia hivi, anakuambia hicho wewe unachoona ni kidogo, kilete, nikiwekee mkono wangu, nikibariki, kiongezeke. So kwa hiyo mpendwa, usiogope. Uko na nini wewe unachoona kwamba ni kidogo, hakitafanya mambo, hakitasaidia kufanikiwa? Bwana anakuambia kilete mbele yake, akiwekee mkono wake wa baraka, kitaongezeka. Mara nyingi tunajionea, haujiamini, unaona wewe hautoshi, unaona wengine ndio wamebarikiwa, wako na baraka nyingi.
Siku ya leo Mungu anakuambia jitazame wewe mwenyewe. Uko na baraka za kutosha, uko na uwezo wa kutosha, uko na vipaji vya kutosha, na kupitia huo uwezo aliyokupatia Mungu, kupitia vipaji alivyokupatia Mungu, anakubariki na vinaongezeka. Endelea na enda ukaendelee kuwatumikia vyema, enda wengine wakuonje kupitia maneno yako, maneno na matendo yako mazuri na vipaji vyako mbalimbali. Mpendwa, kile uko nacho ni kikubwa sana. Usione kwamba ni kidogo, kwa sababu Mungu ameshakubariki na ataendelea kukubariki na anakaa na wewe milele na milele. Njoo apunguze kiu yako, njoo apunguze njaa yako, akushibishe na vipaji vingi kuweza kuendelea kumtumikia vyema katika utume wako mzuri. Na kutakia Jumapili njema mpendwa ya Dominika hii ya 18 ya mwaka A, na Mungu aendelee kubariki mipango yako yote na aendelee kubariki maisha yako. Mimi nakuombea afya njema ya roho na mwili, na Bwana aendelee kukaa nawe pale unapochanganyikiwa, awe karibu nawe na aendelee kukutia moyo na aendelee kukusaidia kiroho na kimwili. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Jumapili njema.